Kama walivyotangulia watangulizi, kwa majina naitwa George Joseph Msiani, diwani wa Nanyala huko. Kwa hawa wageni wenu ndio wenyeji wangu kule. Kwa hiyo leo tumekuja tushiriki nanyi hapa mjini Mlowo, lakini kubwa ni kwa ajili ya maandalizi ya mapokezi ya Mwenge wa Uhuru ambao utakuwa wilayani kwetu tarehe 17 mwezi huu wa 9. Mwenge wetu wa Uhuru wa mwaka huu una jumbe mbalimbali ambazo zinatuhusu sisi sote, lakini ukiwa na ujumbe mkuu ambao unahusu TEHAMA. Nafikiri wote tunatumia simu zetu. Maana wengine wanaweza kusema kuwa TEHAMA ni nini? Si wote tunatumia simu. Kuna ambaye hatumii simu? Wote tunatumia simu. Kwa hiyo matumizi sahihi ya TEHAMA ndio yanayohamasishwa katika kilele cha mbio hizi za Mwenge, ndio ujumbe mkuu. Lakini kuna jumbe ambazo zimeambatana na hizo zingine, kama vile ujumbe wa rushwa, kwa wote tunaijua rushwa, si ndio? Kuwa tuikatae rushwa. Kuna ujumbe wa malaria, kwa jitihada za kuitokomeza malaria zinaanza na, wanasema unaanza na mimi. Kwa hiyo wewe usiugue malaria, maana jitihada za kutokuwa na malaria zinaanza na wewe. Kwa kila mtu ana jitihada za kuhakikisha kuwa anatokomeza malaria. Lakini kuna ujumbe wa madawa ya kulevya kwa sisi vijana wote, na ndio maana leo tunashiriki michezo, tunafungua michezo kama kwa namna hii, ili sasa tujiepushe na matumizi ya madawa ya kulevya. Madawa ya kulevya hayaleti afya wala hayaleti tija. Kwa ni vizuri vijana tukajiepusha pia na matumizi ya madawa ya kulevya. Lakini pia tunaendelea kuhamasisha mshikamano wa kitaifa. Leo taifa letu lisingekuwa moja, tusingeweza kukaa kama hivi. Leo watu toka Nanyala, toka Mlowo, tunakaa kwa pamoja, tunakutana katikati, tunaingia uwanjani, tunacheza, baada ya mechi tunashikana mikono. Kwa tunaendeleza kuhamasisha mshikamano wa kitaifa. Mtu wa Mlowo asione mtu wa Makua au mtu wa Shiwinga kuwa si ndugu yake, au asimuone mtu wa Nambinzo kwa sababu anatoka kijijini, yeye anatoka mjini, basi akamwona si Mtanzania mwenzake. Tuendelee kuhamasisha umoja huu wa kitaifa. Kwa hiyo Mwenge huu wa Uhuru, kama walivyosema watangulizi, ni kwa ajili yetu sote, na hasa kwa awamu hii umehamasisha zaidi vijana tushiriki kwa namna moja au nyingine. Ombe tushikamane, tuupokee Mwenge wa Uhuru, tuulaki, tuupokee kwa shangwe na bashasha, tushiriki wote kwenye mkesha wetu ambapo itakuwa ndio siku ya kupeana zawadi, lakini pia tuendelee kuhamasishana kuwa wamoja zaidi.